Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea muda si mrefu hapa, na hili ni sakata la Mange Kimambi. Bwana Mange bwana ameibua mazito kweli kweli huko mitandaoni. Unaambiwa kwamba Mange bwana anataka kuvujisha siri za Diamond pamoja na ni kwamba kuna siri za Diamond Platnumz bwana Mange anazivujisha huko mitandaoni wazi wazi. Na kwa kifupi ni kwamba Mange Kimambi bwana ameanza kutease kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa kawaida kabisa ameweka ile picha yake ile ambayo ukiiona unajua kabisa kwamba kimeumana, kimenuka, kimewaka, mambo si mambo, hali si hali, jambo ni zito. Mange bwana ameposti kwanza picha ya kombora lile kama kule Nagasaki au Yokoshi unaitwa Nagasaki, yeah, of course, kule sehemu ambayo walilipuaga mabomu kule au vipi bwana. Ameposti lile kombora alafu akaandika pale chini, uwi guys, nina habari kubwa ya balaa uwi, yani nasubiri tu yani harusi ya Hamisa iishe kesho ndo ni posti, maana habari ni kubwa na ni balaa kiasi kwamba nikiposti tu sasa hivi harusi ya mdogo wangu itapoa sana, maana habari yote ya social media itakuwa ni hii. E Mungu nipe uvumilivu, kiumbe chako, only 24 hours left, harusi ya Misa inaisha. Jamani niombeeni. Niombeeni nijikaze hadi kesho. Yelewi. Mange ameandika hivyo. Mange hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba sasa jamani, sasa hivi hapa kama huko kwenye hapo kwenyewe au subscription yako channel yako huko Instagram haupo, basi tafanya juu chini leo kesho uingie, la sivyo kesho utabaki unahangaika tu kuuliza wapi nikaone. Jamani ni balaa. Alafu sio story tupu. Ni mavideo na mapicha kama yote uwi, yani hakuna kusema kwamba Mange muongo. Nasema hivi, bonyeza hapo kwenye subscription kwenye page yangu hapa Instagram, alafu akaendelea mambo mengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hakuishia hapo, Mange bwana alionyesha wazi kwamba yuko na kimuhemuhe, akaposti video huyu dada, akaposti video ambayo inaelezea the same topic. Umeona bwana, mpaka hapo watu walikuwa hawajajua kwamba ni issue gani. Kumbe bwana anataka kuvujisha siri nzito kuhusiana na mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, kwamba Diamond kumbe ana bebe, yuko na mpenzi bwana. Kwa hiyo sasa hivi tunajua kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu, lakini kumbe Diamond inasemekana kwamba yuko na mwanamke mwingine. So Mange akaja akaruka live na video hii hapa, akasema kwamba msikilize hapa.
Nasema hivi, kesho kama upo kwenye app, haupo kwenye subscription yangu ya hapa Instagram, jitundike, jitundike.
Yeah, so Mange bwana ametizi hivyo, anakuambia kwamba kama upo huko basi ujue kabisa ujitundike. So baada ya kuzungumza hayo ni kwamba akaendelea kutizi bwana, akasema kwamba bwana anasema hivi, kesho kama una subscription hapa Instagram au hapo, kazi kwako. Alafu then the next post akaandika kwamba bwana guys, nimefikiria sana, naona kwamba hii habari ni wape tu, ni wape asubuhi ya kesho. Naona kama vile haita affect harusi ya Misa. Yani naona kama vile kesho saa 1 asubuhi habari iwe hewani, au mnaonaje? Second option ni posti jioni Hamisa akiwa kwenye hall tayari. Habari haimuhusu Hamisa ila inaweza ikampunguzia attention kidogo. Hebu tushauriane hapa. Nachohofia ni kwamba habari kupelekwa kwengine, yani sina amani. Umeona bwana. Kwa hiyo huu udaku ulikuwa unamuwasha kweli kweli Mange. Umeona eh? Then akaja akadondosha kombola sasa kwamba huo udaku unamhusu Diamond na Zuchu. Umeona eh? Sasa hapo ndipo wadaku wote na wambea wote huko mitandaoni ndo akatulia ho, kumbe huu udaku ambao Mange unamuwasha anajitahidi kujizuia kuto kuposti ulikuwa unamuhusu Nasibu pamoja na bibi Zuhura. Kwa hiyo moja kwa moja bwana alipoposti hii picha ya Diamond na Zuchu akaandika kwamba sasa ndugu zangu, inabidi habari iende hewani usiku huu, maana nimeona kwamba Diamond kafuta posti aliyokuwa amemwandikia Zuchu Valentine's Day, which means kwamba kuna mtu keshamshtua kuwa nimeletewa bomu kali kabisa. Sasa Sasa hapa nikichelewa tu Diamond ataniwahi. Sasa ndugu zangu, kabla sijaposti, naomba kwanza atafutwe kwanza Khadija Kopa, yani mama mzazi wa Zuchu haraka sana, alafu akamwahi mwanae, yani ampakate kwanza kama anavyompakata siku aliyomzaa, then ahakikishe kwamba haingii kwenye app wala subscription channel tena, asiende peke yake, aende na wamama wengine kwa ajili ya kumtuliza, kumsaidia kumtuliza Zuchu, maana leo mambo ni mazito. Watafutwe pia watu wazima wakamshikilie bibie Zuchu, anaweza akajidhuru. Aise, leo hata nashindwa kumuita King'ang'a, maana roho ya huruma imenijia. Mama Dangote kaa tayari, hakikisha kwamba Zuchu havunji vitu humo ndani leo. Yaani kavae tight kabisa mama, ulinde vitu na vyombo vya humo ndani. Queen Darleen asutwe leo jamani, maana yupo kwenye mavideo kujiita kwamba anampenda King'ang'a wa watu, kumbe anamng'ong'a. Ricardo Momo, Santos, wote hawa wanamng'ong'a King'ang'a wa watu. Haya jamani, wahi kwenye app na kwenye subscription yangu, ameandika hivyo Mange. Then akaja akatoa hilo kombola kwamba tayari ameshaposti na akaandika kwamba haya sasa nimeposti kama asilimia 70 hivi ya photos na videos kwenye app na kwenye subscription channel. Naendelea kuposti mpaka mavideo ya chumbani na mimba na posti, mpaka video za kwenye kitanda cha Diamond anacholala na King'ang'a na posti, mpaka mavideo ya Sauzi wako na wakina Shakibu Nazari na nimeposti. Yani Dai alikuwa anawapa zamu ya kwenda South Africa kushuti Young Rich and Famous Africa, Rita na King'ang'a. Kwa hiyo hapa ameshavujisha mpaka jina kwamba mpenzi wa Diamond huyo mwingine ukiachana na Zuchu anaitwa Rita. Ila da wa Bongo mnapenda umbea, apu imeelemewa, inakata na kurudi. Developer naye pia kalala, badala atuongezee space. Kuna dadeki subscription channel ya hapa Instagram bwana iko freshi, haikati sababu natumia mitambo ya Meta. Fanyeni kuswipe hapo muone jinsi mambo yanavyoenda. So kwa kifupi ni kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wabongo huko bwana kwenye comment section wote walikuwa watu nakwambia wamenyanyuka, posti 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 posti. Mange sasa unaambiwa inasemekana ameposti. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameelezea hivyo. Kwa hiyo mambo ni mazito kwelikweli, sio poa mzee. Inasemekana kwamba kuna siri nzito ambayo inaendelea katika familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond inasemekana kwamba ana demu mwingine anaitwa Rita na mambo huko yanaanza kuwa bayana. Kwa hiyo hatujui nini kita happen, hatujui Zuchu atakuwa na hali gani. Naona leo usiku huu utachelewa kukucha, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.